Eti mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Wa wewe, hii simu yako hii. Hii simu yako Unaona kuongea makakato ndevu kabla sasa zangu.
Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Hana uwezo wa kuongea. Muangalie kwanza. Au unasemaje wewe?
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Ndio tena.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu, kipenzi yanifaa, we yanifaa.
Wa vipi hapo? Wa wewe, hii simu yako hii.
Simu yangu, simu ya kwangu kwani?
Hii simu yako wewe. Wa wewe. Wala sijua ile simu ya huyu.
Simu yangu. Kaka, simu yangu.
Jinga kabisa. Angalia takuua mdogo wangu.
Vitu vyangu
Vipi sisi? Vitu vyako viko salama vyote kabisa?
viko sawa.
Vyote kabisa. Vyote viko salama kabisa. Okay. Sasa dada sikiliza, unajua hapa mtaani hapa chochoro nyingi. Alafu unapokuwa unatembea angalia, usipende kupita kwenye chochoro hizi, bora upite barabara kubwa. Sawa? Kwa hiyo sasa kama hivi bora hata uko salama. Na vitu vyako vimerudi. Sasa siku nyingine inabidi kuwa makini unavyotembea mtaani. Sawa sisi?
Sawa kakangu, asante sana.
Au si? Ila sasa kitu kimoja. Kufahamiana ni shida. Huwezi jua kwani tumekutana hapa, kwa hiyo sio mbaya hata tukifahamiana hata majina tu. Mimi kwa majina naitwa Chenga.
Naitwa Sheila.
Nimeshukuru sana kukufahamu. Kwa hiyo nikutakia safari njema, ila kama nilivyokuambia dada, kuwa makini barabarani.
Sawa, asante.
Ah, poa. Bwana ndugu yangu. Unamwona huyu? Huyu sisi kutufunga itakuwa ngumu sana. Akaongea ongea. Sio Yanga tuko kila tunamsikiliza. Alikuja kukutana sisi. Tulipiga kama mbwa. Yaani sasa kama nguruwe. Kimoja tu take kelele. Hapa mtu katulia. Huyu bado mchumba tu kwetu, yaani bado mwali wetu huyu hawezi kuchova nguvu katika timu yetu. Sisi yaani huyu bado mdogo sana. Kwa Yanga hii, kwa moto huu.
Ndio.
Huyu kama kombe yote yetu yale. Anaona kuongea makakato ndevu kabla sasa zangu. Hana uwezo wa kuongea. Muangalie kwanza.
Au unacho
Wewe unasemaje wewe? Unajeuri kwetu wewe?
Ah, jeuri ninayo.
Ah.
Jeuri ninayo tena kubwa tu.
Ehe.
Nakwambia hivi kwa Simba hii.
Eh.
Weka mbali na watoto. Kwa nini brother unajua nakwambia hivyo?
Mhm.
Kulikuwa kuna makando makando. Sasa yale makando makando walikuwa wanasema maduka.
Eh.
Tumeyapeleka huko huko. Kuna mengine yamefunguliwa na kuna mengine hayajafunguliwa.
Maduka. Eh.
Mimi na watu brother. Na watu ni watu nchi tofauti tofauti, na Ivory Coast wapo, na Burkina Faso, na Mali mle, na Guinea.
Ehe. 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 Ehe.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ah, kwa sasa hivi hamtaweza. Si umeona hata mechi ya juzi?
Eh.
Mechi ya juzi ile papatu papatu.
Aha.
Papatu papatu. Oh, sisi tutapiga saba, tunataka kupiga tano. Tutafanya hivi imeshindwa. Kimoja, refa kabeba beba ndio hivyo. Wanajipanga hivi wanatembea kwa wamekaa. Ah, ngoja ukamsikiliza nani? Sister yako. Bwana mimi ndugu zako wote nawafahamu mimi sifahamu.
Unajua maisha sio vijana.
Eh, haina noma sisi tunakubali.
Ila ninakwambia wewe, sawa.
Eh.
Ukibahatika kukutana na mimi, wewe kuchapa hizi Yanga ya moto.
Eh. Eh. Eh.
Oya, mwambie huyu.
Kunichapa huwezi.
Ajifunze sana mpira bado hawawezi.
Mimi nimeshatengeneza timu.
Simba ya moto, hii Yanga ya moto wewe.
Yanga ya moto wapi?
Yanga ya moto.
Mimi nimetengeneza timu. Tunaona kelele hakuna sasa hivi.
Sasa usichokijua ni kwamba tunakusubiri.
Eh. Haya, tutaona.
Wewe tunakusubiri.
Sawa.
Ah, bila vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Sawa.
Naona ba nimejua leo asubuhi nasikia piga story kidogo pale nini.
Ah.
Vipi wapi?
Nimekuwa kwa rafiki yangu. Sasa dada, mimi kama nimekuona nikaona kusalimia.
Ah, kweli. Ila sasa unajua leo mara ya pili kama sikosei tunakutana. Kwa hiyo sio mbaya kama tukipata mawasiliano. Unajua kwa vijana.
Mm.
Msi.
Basi wewe niandikie namba yako afu nitakutafuta.
Ndo chenga?
Ya, cheki.
Basi utafuta.
Basi poa, haina noma. Utanicheki basi kwenye simu kisha kuwa fresh, au sio? Sawa.
Haya, bye.
Hapo haina noma.
Oh, fuatilie sana. Ukishafuatilia hiyo, angalia wa kweli.
Kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Yangu sio. Sasa kashatoka.
Kipenzi yanifaa, yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Haitamu. Ila dada muda ananishida shida. Akisafiri miezi 6.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Miezi 7.
Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Hello?
Mama sema kweli kipenzi umenikataa.
Niko vizuri Sheila.
Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Samahani, sijui una ratiba gani leo?
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Basi sio mbaya kama inawezekana. Njoo nyumbani basi.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Haina noma. Ngoja nikija ukija usiku
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako, mama picha yako, mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako, mimi nitakuchora kifuani picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa.
Karibu sana bibie, karibu sana Bi Sheila.
Asante.
Hapa ni nyumbani, jisikie huru. Wazungu wanakuambia feel free. Karibu sana.
Asante.
Jisikie huru hapa ni nyumbani. Au sio? Sasa sijui ni kinywaji gani nitakayokuletea labda.
Mimi maji tu.
Maji tu mama. Kuwa huru, jiachie.
Kweli maji tu.
Sure.
Eh.
Sawa. Karibu maji.
Asante.
Sawa. Karibu sana. Sasa Bi Sheila, kikubwa nilichokuitia hapa bwana, wala nisiwe muongeaji sana. Kwanza nashukuru kwa kuja kunisikiliza, na pili nashukuru pia, namshukuru Mungu kwamba kwa namna tuliokutana mimi na wewe tangu ile siku ya kwanza mpaka leo, ingawa mazingira tuliokutana mwanzo sio mazingira rafiki kivile.
Kweli yaani hata mwenyewe ni ile siku kiukweli, yaani sikutegemea kama nitapata tena vitu vyangu kweli. Sikutegemea kabisa.
Kweli mimi naijua hiyo mitaa vijana pale wengi, kwa hiyo kikubwa Sheila, mimi nilichokuitia hapa, mimi nahitaji au naomba nenda kufanya maisha na wewe. Yaani kifupi mimi nahitaji uwe mke wangu.
Ha? Mimi ni mkeo? Ah.
Yaani niko serious kweli. Yaani katika ile ni maana, yaani nasema nakupenda na maanisha nakuhitaji kweli. Na kwa sababu tu ndio hivyo brother ameondoka, unajua hapa mimi naishi na brother wangu. Sema brother mara nyingi hakai sana hapa, yeye mtu wa kusafiri sasa mpaka kaa miezi 6. Na wakati akaa mpaka mwaka, mimi natumia leo mambo yangu naenda. Mishe zangu narudi. Kwa hiyo hapa nakuona ndio nyumbani kwetu yani.
Yaani hicho nikiongea yani namaanisha nakupenda kweli na nahitaji kuanza maisha na wewe.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Kabisa.
Aya, sawa.
Kitu kingine labda ambacho labda naweza nikakwambia. Mimi Sheila, kubwa ambalo ninalo kwenye moyo wangu kwako, mimi nakupenda. Yaani tangu siku ya kwanza nilipokuona, kwa kweli nilivutiwa tu na wewe. Na nilitamani siku moja hii nafasi hapa niipate.
Aya, sawa, haina shida.
Sasa niseme kwamba nashukuru kusikia hivyo. Kwangu pia ni jambo la furaha, maana sikutarajia. Ila niseme tu kwamba karibu sana hapa nyumbani, nisikie uko huru.
Asante.
Karibu sana.
Mimi naomba niende. Sababu yani nimetoka nyumbani muda kidogo, dada sijaangalia ananikuta sipo tena.
Okay. Sawa, sasa sijui nikuitie usafiri gani, nikuitie taxi, Uber au boda boda?
Nitaenda tupanda boda boda.
Okay. Okay, basi ngoja nikuangazie nauli hapa. Sawa.
Kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Asante.
Basi.
Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Okay, basi poa, poa.
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama sema
Unafanya hivyo? Eh? Kuto unazurura msichana wewe. Eh? Unataka nini Sheila?
Kwani nimefanyaje dada?
Hapana Sheila. Uoshe vyombo, sio kufua, sio kufanya kazi ya aina yoyote. Wewe ni muda wote kuzurura tu na wewe ni msichana Sheila. Unategemea nini Sheila? Kwa nini unafanya hivyo msichana?
Dada nimefanyaje jamani?
Unazurura toka umeniaga umetoka hapa. Ndio saa hizi unaingia Sheila. Eh? Vyombo hivi viko tele, nani ataosha? Eh? Bado maji tukatoke maji Sheila. Kazi zote unanifanya mimi kweli? Toka asubuhi we kazi yako ni kuzurura tu, ni kuzurura. Vyombo hivi viko tele, nani ataosha? Eh? Bado maji tukatoke maji Sheila. Kazi zote unanifanya mimi kweli? Na naondoka hapa Sheila. Vyombo hivi hapa. Naenda kuteka maji saa hizi. Vyombo hivi naomba vioshe.
Taosha.
mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Yaani vyombo hivi naomba tena vitakate.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Baby wewe.
Kumbe upo.
Hivyo mpenzi wangu niambie. Vipi?
Safi.
Wewe umenisuza sana kwa sababu gani?
Mbona mimi nipo? Mishemishe nyingi si unajua tu.
Mchumba wangu hapa anakuta yani. Yaani wewe hapa angalia.
Njaa.
Ndio.
Makubwa. Hivi nyinyi mnaishije humu ndani?
Baba alitoka toke ndugu yangu mpaka sasa hajarudi.
Aya, ngoja nikupe kidogo nilichokuwa nacho, nilichokipata tugawane.
Hapo tunakupendeaga.
Hivyo hivyo tupata kidogo tunagawana.
Mpenzi wangu bwana, mimi naweza kusema kwamba Mungu akubariki sana kwa upendo wako. Pia ni kuahidi tu kitu kizuri. Kitu kizuri ni kwamba naona nachelewa sana.
Unachelewa nini?
He? Unataka kunioa?
Ndio.
Ah, jambo limempata mwenyewe, wacha usiniambie.
Nataka tufunge ndoa mchumba wangu. Itakuwa pambe sio kidogo.
Sasa je, pambe tu humu tu.
Hiyo. Ila mke wangu nikwambie kitu mchumba wangu. Mimi na wivu.
Wewe kuna mshahara.
Sio watoto wadogo nakuja na kumendea mendea.
Mimi nani bwana?
Nitaku
Ah, usijali.
Sasa mchumba wangu nitakufahamisha hilo pia kama nilivyokuambia sasa hizi mimi tumboni mimi si ndevu.
Eh.
Kwa hiyo tutoke kaangalie chochote kitu.
Twende, twende, twende.
Tutakula wote.
Eh, tutakula.
Basi sawa mchumba wangu tuondoke.
Ah, twende.
Mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Kibindo naona chafua sana nguo jamani. Sasa kwa staili ndugu yangu mikono sitachubuka.
Yaani mpenzi wangu wewe bwana, yani wewe kila kitu kwa kulalamika tu.
Ah.
Unaona siku ngapi hujaje kufunga hapa nguo?
Hata kama.
Eh? Ana kachukua zile zingine zile.
Ah ah, hizi zinatosha.
Acha uvivu. Wewe mtoto kike. Sasa mke wangu ni mkota kwa hiyo.
Ndo bado hujanioa sasa.
Kwa hiyo kufanya kwa sasa sijakuoa.
Mimi sijamaanisha hivyo.
Wewe. Mwagia maji. Vipi bwana? Dada vipi?
Hajambo.
Niko poa.
Niko poa.
Umeona kitambo shemeji yangu. Kwa hiyo sasa tutaongeza hizi kabisa hizi. Tuzimalize kabisa leo. Unajua bora tumalize kabisa kazi leo.
Tutamaliza siku nyingine, mimi nimechoka na mikono ilivyokuwa jamani.
Mpenzi wangu acha uvivu. Una siku ngapi hujafua hizi nguo?
Hata kama mimi nimechoka, yani kwanza nasikia tumbo linauma.
Sawa, una siku ngapi hujaja kufua nguo?
Wiki.
Au nikuachie ni umalizie mwenyewe?
Ah, no, no.
Niache.
Ah.
Uvivu tu. Ah, mzee. Naomba narudi.
Sawa.
Marahaba, ujambo mkwe? Ah, naona leo umetutembelea, umeamua kuja kufanya usafi.
Nipo na mkoe bwana, nafua fua hapa kidogo.
Ah, naona mko na mkwe wangu. Karibu sana.
Eh bwana, nafua fua hapa mzee wangu.
Mnafuafua?
Eh, na mkoe wako.
Ah, karibu sana. Jisikie uko huru, yaani kuwa be free. Hapa ni kwako. Sio kwenu tu, hapa ni kwako. Eti Kibindo?
Naam.
Nakosea mwanangu?
Ah, kweli nyumbani.
Mwambie ajisikie huru. Aya mwanangu, mimi ngoja niwaache muendelee kufuafua hapo. Ngoja niwepo ndani mara moja kidogo.
Basi sawa mzee, mimi ndo nasuza suza hizi hapa.
Haya.
Haya mzee wangu.
Kibindo.
Naam.
Hapo uje ndani mara moja.
Haya sawa mzee. Oya sasa. Ngoja msikize kwanza mzee hapa ndani.
Ah, sawa, ngoja mimi niandike.
Ndio andika, ndio yeye ndio hiyo sasa hizi. Mzee. Sasa sebuleni hapa ningejua kwa sebuleni hapo huko.
Ah, Kibindo. Ah, mimi nimeona bwana hapo umechelewa kidogo, afu humo ndani kuna joto sana humo ndani. Nani tena huyu? Haya, nani? Hapa kazini hapa kuna mambo anasumbua sumbua, kuna mtu hapa ananiita kazini.
Mhm.
Sasa Kibindo mwanangu. Unajua nimekuita hapa kwa sababu gani? Hivi huyo binti, huyo mtoto wa watu una mpango gani naye? Namuona tu hapa anakuja, anatoka, anakuja. Leo mmekaa hapo mmejiachia, mnafua, ni kweli ni jambo la heri mnafanya usafi. Lakini una mpango gani naye? Hebu niambie.
Mzee umeuliza swali moja zuri sana. Mimi mzee, huyu binti bwana. Kwa kuwa mke wangu. Ila kwa sasa bado namchunguza tu kwanza.
Unamchunguza chunguza. Yaani mnachunguzana, alafu anakuja kwangu mimi, anakuja kwa Saibogi, anapika, anakuja anafua nguo, mnakula, anaenda. Anafua nguo, anafanyaje, anaenda. Mnachunguzana. Jamii inajua kwamba itakuwa naelewa kwamba nyinyi mnachunguzana. Jamii inatuzunguka hapa. Au ikitokea la kutokea hapo, wazazi wake watajua kwamba mnachunguzana.
Hapana.
Hebu kuwa makini na hilo.
Mzee, mimi hilo nalielewa na ndio maana napenda kurudia kwamba bado namchunguza kwa sasa. Siwezi kukuambia tu sasa hivi eti bwana mimi nimchukue mwanamke nimweke ndani, hapana, nitakuwa nakudanganya. Sawa mzee wangu eh? Kwa hiyo mimi nipo naye yule kwa sasa. Pale nitakapojiridhisha mimi sasa namuoa mzee wangu, wala ile halina shida mbona.
Sawa.
Mimi Kibindo, maneno yako yanaingia, yanatoka, yanaingia, yanatoka, lakini kuwa makini.
Mzee wangu mimi ni kuahidi. Sawa, sitakuangusha, kila kitu kitaenda sawa. Ila subiri kwanza tumwangalie. Mambo yataenda tu sawa mzee wangu, wala haina shida, mbona hilo?
Anyway, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi naomba tu nenda kaendelea na kazi zako. Ni hilo tu nililokuitia mwanangu.
Basi sawa mzee, mimi ngoja nikaendelee na shughuli zangu pale kidogo.
Haya.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa wangu. Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti
Kwanza tunaomba maji na soda.
Haya.
Maji moja na soda.
Haya.
Soda ya baridi. Maji hata si kwa baridi sana sio mbaya.
Haya. Haya.
Ah, sana. Usiku. Asante. Mimi na kwenye glasi unajua. Sitaki mpenzi wangu kupata shida. Unaelewa vizuri? Huko na mtu mkubwa hapa, mzee Chenga mwenyewe. Sawa Bishira? Sawa.
Nakukubali mpenzi wangu.
Mwami hapa ndo nakupenda kuja kupumzika. Tafuta kote ukinikosa ujue ukija Samala huwezi kunikosa.
Kweli?
Yaani hapa ni sehemu yangu napopenda kwa sababu kwanza kuna utulivu. Sio unapaona pale.
Hapa pametulia.
Hamna kelele, sehemu safi nini yani hamna kelele. Kwa hiyo ninataka mimi kuna mambo yangu ya supu na kuja kunywa hapa.
Mm. Eh,
Hamna shombo shombo yani.
naona.
Umeona mama?
Sina poa sema jinsi palivyo jamani. Pazuri.
Pazuri sana. Mimi sipendi upate shida mpenzi wangu.
Kabisa.
Kwa sasa unakumbuka swala langu lile la ndoa nilokuambia?
Eh.
Yes. Jana niliwasiliana na brother, nilimwambia hili jambo kwamba bana mimi sasa hivi kuna moja mbili tatu, na bila shaka naye akalipokea vizuri.
Kweli?
Brother fresh kabisa. Kwa hiyo sasa hapa kwa mtu masuala ya wazazi, sio sisi zote, sio barua, sio nini, yeye atatoa kila kitu.
Jamani. Mm.
Lakini siku yetu ya ndoa ile lazima awepo. Lazima. Ya, kwa hiyo watoto kuwa na amani, yani nataka tu enjoy. Unajua?
Jamani.
Familia yetu sisi si haba kidogo kipato tunacho, kwa hiyo watoto usijali. Alafu sasa kuna kitu kingine hapa, na jana kwa duka nilipita. Kuna mambo yako yani. Kuna nguo kali.
Mhm. We.
Nikasema hapa nikimleta mchumba hapa, atakuwa nimetisha kama pele.
Eh? Ah, napenda kupendeza. Japo nakuona unakupenda mpenzi wangu.
Au si? Ah, wewe tena.
Mhm.
Nataka upendeze mama mtu.
Jamani.
Unajua wewe mwenyewe mzuri.
Kweli.
Unaelewa vizuri? Kama ni mzuri lazima nikuvishe mavazi mazuri. Alafu kuna kitu kingine nimekumbuka. Baada nikawaza hapo na hapa sasa huyu mchumba nikaamua kwenda zangu studio. Kuna ngoma kali nimekuandalia. Alafu kwenye ile ngoma nilivyoimba, yani nimekuimbia wewe.
Mhm. We.
Kwa sasa hivi maana kwanza nataka nikute jina ambalo nimeimba kwenye ile ngoma.
Kweli.
Ile ngoma bwana nimeimba jina lako.
Mhm.
Nimekuita Hanifa. Ukipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa, unanipa pressure. Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa, unanipa pressure.
Jamani.
Hiyo ngoma nimeitoa kwa ajili yako mama.
Kweli. Ha! Kwa sasa hivi tena mimi Hanifa, si ndio hivyo?
Utasikiliza tu. Oh, nataka nikupige jina kali. Yaani ile jina linaendana na wewe, unajua? Mtu mkali lazima jina liwe kali.
Ah, ndio.
Kwa sasa nataka nikupeleke pale dukani tukachague mikato.
Mm.
Kwa vitu vikali, mambo yako yale.
Hmm.
Sawa mtu. Kwa tumemaliza kunywaji kwa nini? Mimi tuenzetu pale.
Ah, sawa.
Au si? Enjoy mama mtu bana, enjoy.
Haya.
Mwaka wako. Uko na familia ya kitajiri. Sisi kama ulivyomuona ule mjengo.
Mm.
Sasa hivi niko peke yangu. Kianza kwa kidogo. Kwa hiyo mtu yani kuwa na amani.
Ah, sawa.
Okay. Kwa sasa hapa fanyaje?
Ondoke.
Au si? Basi poa.
Vipi?
Hamna, yani kuna kitu nimesahau.
Poa vipi?
Poa. Vipi hapa? Kama kawa.
Maka. Mzetu.
Tena.
Nakubali sana. Sawa. Baba. Unaishi naye sio?
Baby, mimi nimechoka, semeni hata tufiki.
Unasema?
Semeni hatufiki, mimi nishachoka kutembea.
Mbona sio mbali mama, hapo tu kona.
Baby bana, kule mbali.
Kona tu hapo mtu.
Mbali bana, mimi nishachoka hadi kutembea.
Koli wanataka.
Bebe.
Sorry kidogo. Watoto hawa bwana siku hizi. Wanasemaga mapenzi mubashara. Fanyaje tena? Wewe nikubebe mama yangu. Twende dukani eh. Sio mbali.
Sio mbali kweli, sawa nimeenjoy.
Au si? Utanikumbuka wewe. Usijali. Sasa mbona mzigo huu?
Nimeona.
Nilichokwambia hivi, unaona?
Pazuri. Nikombe. Hapana, pazuri.
Kwa hiyo sasa bana mama ni wewe. Angalia hapo unataka nini?
Baba pazuri.
Kodi kali mke wangu hapa wewe sasa. Unaona mambo ya mama?
Naona.
Haya. Muuzaji wetu huyu hapa.
Kaka nimekapenda.
Mhm.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante mami. Kweli kweli hapa pazuri.
Unaona mambo haya?
Mimi naona.
Ya, hapa mama ni wewe tu.
Haya ni vitu vyangu vyote hivi.
Haya, kuna viatu hivi huku.
Na viatu vipo? Jamani.
Kazi kwako.
Nzuri. Wangu. Kwa nichague kile nachotaka, si ndio?
Chagua chochote unachokitaka.
Haya sawa. Ina pochi zipo.
Yaani mama wewe tu hapa.
Nimependa hii hapa.
Ah, dada hebu njoo msikilize kwanza kipenzi hapa.
Dada, hii hapa. Karibu sana. Asante. Hii hapo nitavaa na kiatu huku cheusi, nitachukua na kiatu hiki. Hadi madela yapo. Sima mimi huwa sivagi madela.
Matisheti na vitopu.
Hizi pigo za baba mtu. Na kama nimekapenda ka. Hapa hapa. Nimekaelewa kweli. Sina mambo yangu haya.
Haya.
Ah, mwenyewe kwenye pointi baba.
Umeona eh?
Eh, kwenye pointi. Ai.
Yaani hapa mama wewe tu.
Tena.
Yaani ukisikia nakujaga zangu duka kali ambalo nachukua vitu vyangu ni kwa Mary Uwoya.
Na haka hapa kanipendeza eti.
Ya ndo classic zangu nachukuaga hapa, yani kwa Mary Uwoya. Ya.
Kwa Mary eh?
Yes.
Dada unaitwa Mary kumbe?
Mary haya.
Wow, jina lako zuri.
Ya, ukisikia kwa Mary Uwoya classic ndo hapa yani.
Na nitachukua na haka hapa ka. Sawa.
Sawa.
Ehe. Chagua brazil.
Mke wangu kuwa huru yani hapo wewe chagua relax. Sawa? Huko unachenga wewe mwenyewe wewe relax. Dada utampangia utanipa bili.
Sawa.
Pangia utanipa bili.
Sawa tajiri yangu.
Haina shida boss. Siku ya ndoa yangu mke wangu tunakuja hapa hapa.
Kweli mama.
Ya kwa Mary Classic Wear hapa. Nakuja hapa hapa. Siona vitu vyetu hivi.
Na mashara si anao, kila kitu anacho.
Siona mambo haya.
Eh, kila kitu anacho.
Hiyo.
Na hii hapa ati. Mwanangu mimi nadhani hapa nimemaliza kila nachotaka.
Fresh.
Siku nyingine tutakuja tena eh.
Umelizika mama wangu?
Nimalizika.
Okay. Sasa ngoja dada tufungie. Sasa hapa sasa haina shida. Kwa hiyo ngoja dada tufungie. Dada si tuko kwa njoo tufungie vitu vyetu tuone. Maana sije huko vitu vingine ukaficha tuone. Njoo tufungie huko bwana.
Na uchukue hata kiatu.
Ah, mke wangu leo bwana nimekuja kwa ajili yako tu.
Ah.
Leo kwa ajili yako tu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hiki nitamwambia ni kwa sababu hii unajua ni namba kubwa ni haitoshi.
Nakuja.
Haya, nitamwambia hapa aje tuweke siku nitampoint aweke kodi zangu.
Kila kitu ndio hivi hapa.
Haya.
Okay.
Kuna hii pochi na viatu hapa.
Okay. Okay, sawa.
Sawa bosi wangu.
Baby, unabeba kabisa?
Hapo tunabeba kabisa.
Ah.
Utaweka nini?
Haya.
Hesabu ziko sawa?
Sawa.
Ziko fresh kabisa eh?
Fresh.
Basi sawa. Mtoto.
Bye. Haya, karibuni tena.
Okay, dada karibu.
Bosi wangu.
Naam bosi.
Asante.
Haina shida.
Karibuni tena.
Nakubali sana damu kabisa.
Nakupenda bure.
Kwa hiyo sasa tunaenda huko turudi hivi.
Haya. Sasa hapa mimi tuende nyumbani.
Ah, tuende.
Okay, sasa tuende nyumbani.
Kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Sasa huwezi kukaa hapa na jasho bwana. Mtu ndani ukabadilishe nguo, uwe smart afu tukae tunafanya mambo mengine.
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Haya, sawa.
Twende bwana. Acha mambo yako bwana.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Mzunguko leo ilikuwa mingi. Ningeza mtandao kwanza niangalie angalie kwanza mambo yake na Harmonize kwanza. Mambo yangu haya.
Baby, mbona umeniacha ndani peke yangu?
Unajua wewe, sio hapa nilivyokuwa nabadilisha nguo, nikasema ngoja nikuache badilishe nguo. Unajua? Mimi nilikuwa naangalia angalia mambo ya kwenye simu, unajua mambo ya Harmonize.
Baby, kwa leo tunakula nini?
Naam. Mimi hapa bwana chochote utakachopika mama. Ni fresh. Unajua mimi nakukubali.
Ah, basi nipike mayai au?
Mayai. Sawa. Mambo ya Zanzibar ndio laini, haina shida. Yaani wewe tutakasema bwana hiki nakula hiki mimi wala sikupingi.
Ah, sawa basi ngoja nikuandalie.
Sawa, haina shida. Mimi nipo hapa. Angalia angalia kwanza mambo ya kina Harmonize.
Kibindo?
Namba.
Ah, mwanangu naona umepumzika.
Bora nicheze game hapo kidogo.
Ah.
Vipi?
Ah, si salamu. Ah, Allahu Akbar.
Ah, ndio urudi saizi?
Ah, ndo nimerudi saizi vipi? Za hapa?
Sawa za huko.
Ah, si kwema. Ah, si changamoto za kazi. Eh, za hapa mwanangu vipi? Kwema.
Hapa salama mzee.
Alhamdulillah eti.
Eh. Za huko?
Ah, huko kwema tunamshukuru Mungu.
Eti? Ah, tena afadhali umerudi kwa muda mwafaka.
Ah, kuna nini tena mwanangu?
Kuna jambo nataka tuzungumze hapa kidogo.
Ah, jambo tena? Jambo lenyewe la heri la shari?
Jambo la heri tu mzee wangu.
Ah, basi mashaallah Mungu alitilie heri.
Baba, jambo lenyewe kuhusu swala la yule mchumba wangu Sheila yule.
Ah, yule mkamwana.
Eh, yule yule. Yule baba bwana mimi yule. Nataka nioe yule.
Nataka uoe. Ah.
Ndio msanii wangu. Jeshi. Nafanyaga. Mzee mama. Sawa. Yes. Ah, sawa.
Game kidogo hapo tunajua bana. Game ndo napenda. Samahani hamna.
Mbona umeshtuka vipi?
Unajua yule binti mimi simuelewi elewi mwanangu.
Kwanza za game kidogo hapo tunajua bana. Game ndo napenda. Samahani hamna.
Mbona umeshtuka vipi?
Unajua yule binti mimi simuelewi elewi mwanangu.
Una maana gani kusema muelewe?
Yaani simuelewi kabisa, yaani yule binti ana mambo mengi. Yaani kwa lugha ya Kiswahili ya kisasa mnavyosema, yaani ni mtu wa mambo mengi. Yaani simuelewi elewi kabisa. Sio umenielewa mpaka saa hizi?
Yaani wewe mzee wewe nao na mambo kweli yani mzee. Sikia nikwambie kitu mzee.
Unawaza nini mama hapa kwako? Sheila mama, nini shida mama Sheila? Sawa wajibu wako bwana. Jamaa mpaka nakata tamaa. Unajua wageni kila siku. Tangaza waondoke wageni hivi. Mara kaja huyu kumuuliza blaza na kaja kumuuliza blaza, blaza hayupo, kila kiwaambia blaza hayupo, hawaelewi. Waja wageni tushindwe kula. Leo mama nimeamua kuinalisha kwa kijijini. Hayo matangazo kijijini na kwenye bakuli. Lakini unaona visiki vitu kama hivi sio mara ninafundisha mara. Sasa Sheila, amandazi yote tunamaliza kweli ya mama au mengine tuyaache baadaye. Maana sio uharibifu tunashikashika afu tunayaacha. Ah, yote haya. Tuyarudishe bwana. Unajua kama unaweza kukaa Kiislamu. Ni Kiislamu. Unaweza kaa hivi mke wangu. Sasa nataka nikulishe. Kwanza nakulishana. Kulishana si. Umelisha kubwa. Basi mama umelisha ndogo na kulisha kubwa. Unajua jana bana. Baba alinipigia simu. Akauliza masuala yetu yale ya ndoa. Mimi nikamwambia kwamba bado kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hapa yani tukishamaliza kula hapa inabidi tufanye mpango kwanza. Tuende kwa dada. Dada ushamwambia?
Umeona yule Sheila? Sheila mchumba wangu. Ananipenda, nampenda. Kwa hicho unachozungumza wewe hicho hawezi kufanya hata siku moja. Sisi tunapendana sana, anamwamini sana. Hawezi kufanya hayo unayozungumza wewe mzee. Haiwezekani.
Ah, nashindwa kunielewa. Yaani namaanisha kwamba huyo mwenza wako, huyo mchumba wako ana mke mwingine. Sio umenielewa?
Umeona mzee wangu eh? Kwa hiyo mimi namwamini sana. Sheila hawezi kufanya hayo unayozungumza wewe.
Oa.
Ah, Abduli.
Hey.
Vipi mwanangu?
Ah. Oa, oa, oi.
Ah,
Kama kawaida hapo tayari.
Abduli mwanangu.
Tayari. Nimepiga mzinga. Kama kawaida.
Ah, mambo hujaachaga tu mwanangu.
Mzee, acha. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Sasa Kibingo. Kuna mchongo ule wa jana huo.
Umetiki huo?
Mzetu.
Wapi tena mwanangu mnaenda mara hii?
Mzee, si unajua tena kuna mishe fulani na mwanangu hapo kidogo. Tutaongea tena vizuri basi baadaye mzee.
Ah, jambo lako nitalifikiria.
Basi sawa mzee.
Sawa mwanangu.
Abduli. Kwa hiyo mchongo fresh.
Hey, ila vijana wa siku hizi, kipindi kile sisi tulikuwa tunachaguliwa wachumba na wazazi wetu tunawasikia.
Yaani ulimgusa kosa.
Sasa mimi na mimi niende nikazungumze naye mwenyewe, unajua? Sawa kidogo.
Wewe naye. Na kuhusu masuala mengine, yaani kila kitu kitakaa sawa na baza. Na jambo baza amelivalia njuga kweli. Yaani yeye kusirious kama ndio na wakati na wao. Baza bwana nikaa tu bana.
Mimi na hapa mpenzi wangu.
Sawa, haina shida. Unajua nakupenda. Maana ninakupa. Sasa hivi ninapokuja kwanza mimi ndio chumbani kupumzika. Kwa hiyo ukimaliza kazi zako utanikuta niko chumbani. Ah.
Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Simu nzuri kabisa.
Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Yaani naangalia kitu mpaka nikasia hapa.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Ndiyo mama.
Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali.
Unajua nilipata wewe niko busy nikaona ilikuwaje.
Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Mimi jana usiku nilikuwa naangalia movie hapa. Nikaona nikaacha PC hapa hapa sasa nimetoa.
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Kisura wangu.
Kipenzi yanifaa.
Wewe si mtosha. Ambie mamangu, sasa unajua nini? Unajua hapa kitu ambacho mimi nawaza kuhusu hili jambo letu tulikuwa tunaongea pale watu tunakula. Unajua swala letu la ndoa mimi niko serious nalo na brother nilivyomwambia hilo jambo, yeye akawa ana shida. Na aliniambia kwamba ametuma hela benki. Kwa hiyo nataka nikitoka hapa niende benki. Yeah.
Yaani mimi kusema kweli mume wangu, yaani niko tayari tu nione chukua siku yoyote, maana nakupenda wewe.
Wewe. Hapa sina shida mama, ujue yaani kwa kweli mimi tangu nimeanza kuwa na wewe kuna vitu vingi naona niko tofauti, yaani kuna vitu tofauti sana kwangu.
Kweli mama.
Najivunia na nina imani safari yangu itakuwa nzuri. Yeah. Kwa hiyo
Aya, afu mume wangu, mimi nilikuwa na shida na hela kidogo.
na kama bei gani?
30,000 tu mume wangu.
Ah, haina shida hiyo. Hilo mama wala haina shida. Ah, sasa sijajua nikupe sasa hivi au ukiondoka.
Sasa hivi kama mwanao unaweza ukanipa hata kama baadaye sawa.
Okay, sio mbaya. Kama hilo tu halina shida. Basi sawa, wewe ukishakuwa tayari utakuondoka utaniambia nikupe au nikupe utajua mwenyewe. Wewe.
Nipe tu mwenyewe.
Wewe tena.
Wewe nipe tu mume wangu.
Basi haina shida hilo. Yaani angalia hapa sio ndio unaacha kwenye wallet pale. Ah, niko na mfukoni. Ya, mfukoni nilikuwa na hela hapa. Na mke wangu na macho kama unajua ipo 30,000.
Eh, ndio.
Basi poa, wewe usijali, mimi nitaenda hapa. Najua sina pocket money tena hapa. Nitaenda benki kutoa, haina shida.
Asante mume wangu.
Kuwa na amani mama. Ya, kuwa na amani. Mama uko hapa vipi umi huko?
Basi
Chukua mtu kaa, yaani relax bwana. Umeona bwana. Hapo hapo vipi?
safi.
Kwa hiyo Sheila, mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio kweli nakuhitaji, nahitaji tuishi pamoja. Kama unavyoona ukiwa hapa, ukija hapa tangu umefika nyumbani siku ushakusikia bwana nagongewa mlango na mtu au ushakuwa unapigiwa simu na mwanamke yoyote labda.
Hamna siku.
Kwa hiyo nataka kuwa na amani sana.
Kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali.
Sawa, nipo hapa mke wangu.
Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Acha ni enjoy.
Yule mtu mfupi si nikakutana naye pale saluni shida yangu.
Ni gani?
Hapo nakwambia sio kwa mama B, sio kwa mama P. Eti nifaa jambo na mimi kinafiki sasa. Kama unavyonijua.
Ajambo.
Ah, jambo.
Acha yote 9, 10 dada. Mimi nilitafuta kijana. Nitafute kijana wa kazi. Na ameniambia ameshampata.
Afadhali nakwambia kujiongeza dada hapa tukija kija kama hivi kucha hazieleweki.
Kusugua gaga.
Tupaka tusuguliwe tena mkaka ndio vizuri shogangu tutasuguliwa.
Ndio. Umalaya tu.
Kuoga.
Mambo.
Ah.
Shwari.
Oa wewe. Sio poa. Anifa, unazidi kuna na wewe.
Ai jamani wewe ushalewa.
Ah, mimi tena sina dogo. Sema unajua nini?
Kwa
Hapa ile issue ule mchongo umetiki.
Kweli eh?
Sasa hapa mimi nimekuletea yule mtu yule.
Haya. Haya, kaa basi kwanza pale.
Wewe hapo.
Kaa kwanza pale.
Kwa.
Kaa vizuri.
Kaa.
Oa wewe.
Kashalewa tayari Mungu wangu.
Hatari kitambo.
Ah, umeshalewa tena. Mbona umelewa mapema hivyo?
Ah, hatari sana. Sasa unajua nini? Yule mtu ulioniagiza huyu hapa.
Ah.
Nimekuletea kijana mchapakazi. Ongea naye.
Ah. Karibu kaka.
Bana, asante. Mimi kwa majina naitwa Kibindo. Nilikutana na rafiki yangu Abduli hapa. Kwa hiyo nikawa nimezungumza naye. Akaniambia bana, kuna dada kule ana shughuli zake, ana saluni yake.
Unaweza kazi kaka?
Ah, kazi mimi naiweza kwa sababu sio kwamba labda mara ya kwanza kufanya, hapana. Kuna kipindi nilikuwa nafanya, kuna kipindi nilikuwa mkoani huko nilikuwa nafanya fanya hii kazi.
Ni mzoefu. Lakini huku hujawahi kufanya Dar es Salaam, si ndio?
Ah, kwa huku sijawahi kufanya bado. Nishawahi kufanya
Kusafisha kucha, kusugua gaga, kope pia unabandika, si ndivyo?
kila kitu. Yaani kope, kubandika kucha, kupaka rangi za jeli, zote. Kwa hiyo na uzoefu nao, sio kwamba labda mara ya kwanza kufanya, hapana.
Ah.
Nilikuwa nafanya mkoani.
Ah.
Kwa hiyo na uzoefu nayo vizuri kabisa.
Sawa, karibu.
Au sio dadangu? Asante sana dadangu.
Ona. No, kwambia huyu mtu huyu. Hatari huyu engineer huyu.
Una uhakika?
Ah, wewe utapiga wateja wanakuja paka mlangoni huku.
Kweli?
Sasa unajua nini?
Naye maneno mengi huyu.
Yaani, ndo alivyo.
Chumba. Sasa unajua nini? Mimi naondoka.
Uache pombe.
Sawa, tuondoka.
Punguza pombe bana.
Sawa, mchumba. Ah, wanifa changanya, nivuruga.
Wewe.
Sasa
Pole kwanza.
Basi kwa hiyo
twende.
Kwa tutawasiliana labda tubadilishane namba, alafu tutawasiliana.
ah, okay. Haya basi sawa, nipe tu namba yako.
Taanza kunisugua mimi gani?
Eti wala haita ina shida.
Naandika 06 39 42 50 62.
Ndio. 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 Okay. Haya.
Haya. Haya, kesho basi mapema sana.
Haya, wala hata usijali, mimi nitawahi.
Haya.
Dadangu, nashukuru sana eh.
Haya, karibuni. Karibu sana.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Picha yako mimi nitakuchora.
Dada Nifa. Niambie dada.
Salama, karibu.
Asante, mambo.
Poa, karibu.
Natoka jana.
Salama.
Kwema hapa.
Kwema.
Ndio mnapata pata kidogo. Au sio?
Muhimu.
Sawa sawa. Kwa hiyo vile vifaa wamesema viko hapa.
Vipo.
Ah, sawa.
Hapa.
Ah. Chukua hapa.
Anza kunisugua mimi hapa.
Hizi. Beseni
Beseni ilipo hapo nje.
iko nje hapa.
Nini vya kusugulia sugulia vipo hapo.
Vipo hapa. Dada karibu. Karibu dada, karibu karibu.
Meli. Meli. Ndugu wangu.
Nimekuonya mara kadhaa upumbavu unaofanya. Natumia nguvu kubwa sana kusomesha wewe. Ni bado unafanya mambo ya kipumbavu.
Unanishangaza. Kwanza umesema upumbavu. Upumbavu gani uliofanya mimi?
Ndugu wangu, nimekuonya mara kadhaa kuhusu mwanaume huyu unayetembea naye. Kile kikaguu unachotembea nacho.
We, taratibu. Tena nipo umegusa pabaya. Kikaragosi gani? Ni kikaragosi unavyomuona. Si ni binadamu kama wewe.
Ndugu wangu, sio kuniuliza maswali hivyo.
Pia mwanaume ni wa kwangu mimi, ni wa kwako wewe.
Unasemaje Mary? Sasa unaweza kama
Hebu nipishe huko.
huyu mtoto huyu lazima nifuatishe mimi maneno yangu. Mimi ndo baba, ndo mama, ndo kaka. Ataki usitaki, lazima utasikiza masharti yangu. Pumbavu.
Mambo?
Poa.
Swali. Karibu sana.
Asante, nimekuja kupaka rangi.
Ndio kupaka rangi. Kupaka rangi kawaida shilingi 1000. Ukiosha na mguu shilingi 2000. Si unafanyaje?
Nipake ya shilingi 2000.
Ya shilingi 2000. Sawa, haina shida. Kaa. Weka miguu.
Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Mguu babake.
Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Huu.
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Kuja kuchagua rangi, sio unapaka rangi gani hapa? Chagua rangi unayoitaka wewe.
Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani
Nipake
Yote.
picha yako.
Safi.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Fanyia mimi basi.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu.
Weka tu hapo. Kuwa na amani, relax.
Mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Oh, dai.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Huu.
Eti mama picha yako mimi
Asante, ela hiyo.
Haya damu, karibu tena eh?
nitakuchora
Asante.
Karibu sana.
kifuani picha yako.
Haya.
Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa.
Ndio Abduli, mdogo wa mitungi tu, au sio ndugu yangu?
Mama sema kweli kipenzi Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani picha yako.
Umeshapendeza tayari.
Eti mama picha yako mimi nitakuchora.
Penzi huyo. Mambo. Sasa mbona uko hivyo? Vipi, uko poa?
Ma, nimepoa wapi?
Nini shida sasa?
Si kakaangu alichonifanya huko nyumbani.
Nini shida?
Eti wewe unanigombeza tu kwamba mimi niachane na wewe.
Yaani kitu hicho ndio utembea, yani inaonekana umetembea huko kote unanuna kweli mpenzi?
Kwa hiyo nataka nitoke huko nachekelea. Yaani shida ni kwamba nakupenda ndio maana nimekuja hapa.
Najua hilo kama unanipenda. Sasa wewe kakako hujamzoea tu, maneno mangapi anakuletea?
Usisikilize wakati anataka kunipiga.
Kupiga wapi? Sasa anakupigaje mtu kama wewe?
Wewe acha. Nimekimbia ndio maana nimekuja huku.
Bwana hizo kupiga sasa ndio umekuja kwangu baba la baba eh? Unajua hapa tulizo la moyo wako sasa. Eti.
Sio hivyo bwana. Wewe kaka yako akiongea wewe, yani apite huko atokee huko. Sasa unajua uko na baba la baba.
Sasa nitafanyaje? Shida ni kwamba nakupenda.
Eti mwenyewe ndo nilikuwa nakufuata huko kwa maana leo nimekaa geto ni nimekumisi.
Nakumisi pia.
Umenimisi pia. Twende basi majumbani pale.
Basi sawa.
Sawa.
Kama kawaida yako au sio upoi? Ah. Tavunja viti vya bosi wangu ndugu yangu.
Mimi tena nishapiga vitu vyangu sielewi. Ila mwanangu kazi unayo. Akanichanganya nikachanganyikiwa.
Nini?
Nimuona shemeji Sheila.
Sheila demu wangu mimi?
We, unachukulia poa nini? Na nikampa salamu. Nikaambiwa shemeji, shemeji vipi? Akaambia ah. Wewe akaambia hapo aliponiona akashuka.
Abduli.
Eh.
Leo umekunywa pombe gani?
Mama amepata ofa. Kule bondeni kule.
Ya Kisungula. Ile kajua wewe bwana, kumbe tayari Kisungula tayari ushakuwa naye Kisungula sio nini?
Ya mwanangu. Mwanangu utakuja kuumia, utakuja kusaga meno.
Nisikize Abduli. Umeona Hanifa? Ananipenda, nampenda. Wewe nenda kapumzike.
Naondoka.
Sawa?
Najua mwenyewe.
Kapumzike rafiki yangu. Sheila hawezi kunifanyia yale ananifanyia.
Utakuja kufinya chai na hii.
Ndio nakwambia hivi.
Haya.
Wewe nishakwambia kabisa mapombe acha ya rafiki yangu. Unakunywa pombe kwenye kula ujala. Angalia sasa.
Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa wangu.
Yo.
Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa wangu.
Yes baby.
Eti mama sema kweli kipenzi hujani.
I miss you too. Vipi mama? Yaani kanichanganya unajua kuniambia. Baby nakuja. Nataka nitoke na gari kila kitu. Siwezi kutoka mpaka mpenzi wangu aje.
Ah, usijali.
Jamani, ni kidogo kidogo. Unaonaje?
Mambo wewe.
Lazima vitu kama niko nyumbani kwangu kwani si njoo na mpenzi wangu. Nifurahisha sana mwanangu. Afu ngoja kabla hujakaa, nimekumbuka. Jana bwana kuna movie moja kali. Nikasema ukifika lazima nikuonyeshe. Sasa niko sijaihamisha, nikuwekea kwenye TV. Hebu nipe laptop yangu kwanza nije nikuonyeshe. Sawa mama? Haya. Sheila. Nini hiki?
Ah. Unajua baby? Mimi akili yangu kabisa yani huwezi amini, yani muda wote nakuwaza wewe yani. Wewe ni sijui umenipa nini.
Wewe tena una uhakika au unaongea tu mdomoni?
Kweli unaona kama huko nimekaa tu maskani sielewi, nikaona ngoja nikupigie tulizo la moyo wangu. Mimi mwenzako nikikuona tu shida zote zinaishi.
Ah, basi ukisema hivi mimi ndo kabisa unanichanganya mpaka nachanganyikiwa.
Kweli. Ndio nakupenda unajua.
Kweli.
Nakupenda.
Alafu nimependa hii kacha yako moja hii.
Subiri sasa.
Ah, sasa si unipe kila siku unasemaga unanipa afu unipe.
Sasa si nimekwambia nitakupa.
Basi nipe.
Mbona vingine vyote nakupa sasa
Basi nipe leo hiyo kacha.
unataka kacha?
Ndio.
Basi ngoja tu nitakupa.
Bana mimi nipe. Basi nakuvua mwenyewe.
Ah, basi sasa. Na uking'ang'ania kitu kama mtoto.
Eh, sasa mimi sina hata cha kukumbusha hata kimoja nifanye nini?
Sasa ukumbusha mimi nakufa.
Amna, kila nikikaa nakuona.
Ah, basi. Mpaka mpaka kutesha.
Ndio. Asante.
Umeridhika?
Kazuri sana.
Twende basi nyumbani.
Nimechoka leo siwezi kwenda.
Mimi nataka hata kidogo bwana.
Ah, nimechoka bana, siku nyingine.
Ah?
Ehe. We, nilikwambiaje kuhusu mwanaume?
Oa.
Kibindo.
Chambuso huyo.
Sio wewe.
Ushapendeza tayari.
Mapema tu. Sema najua nini leo? Igonko wa leo. Huyo mama yule amechachua ile mbaya unajua. Hatari.
Sasa sikia Chambuso. Mimi natembea hivi.
Wapi tena?
Kwa shemeji yako?
Mwanangu wewe Kibindo na hatari. Sema unajua nini? Twenzetu.
Tunaenda wote. Basi twenzetu rafiki yangu.
Tukamsalimu.
Twenzetu.
Twende.
Wewe pombe utaacha lini?
Kuacha. Sio leo, yani. Yaani sio leo.
Acha pombe rafiki yangu, pombe hizo hazifai.
Yaani wewe Chambuso wewe. Sasa pombe utaacha lini ndugu yangu?
Zitamu.
Wewe dada wewe.
Haki ya Mungu.
Hatari, yaani kuacha pombe. Mpaka viwanda vifungwe vyote. Yaani hapa tu.
Bwana acha pombe bwana, utafute mke uoe.
Huyu atafute mke aoe.
Eh.
Basi nitafutie hata huko mkoani huko nitafutie.
Bwana acha kwanza pombe.
Shemeji.
Eh.
Yaani bwana Chambuso ukitaka kugombana naye, umwambie bwana acha pombe.
Eh. Hilo swala gumu kwake.
Tutagombana hapo.
Sasa Kibindo mpenzi wangu, wewe ndo rafiki yako, unatakiwa mshauri. Sasa unaona hivi alivyo hivi sahihi kabisa.
Anifa.
Jamani.
Anifa mpenzi wangu mjui huyu?
Amka chini hapo. Mdogo wangu.
Hebu ngoja kwanza, yaani nimekuvumilia nimekuacha. Yaani kwa nini unanifuatilia? Yaani nimekuacha huko nyumbani unanifuata mpaka huku, si ndio? Yaani kwa nini unanifuatilia?
Mdogo wangu, hebu nisikilize.
Unazingua basi.
Unajua kabisa maisha nyumbani, wazazi wetu wamekufa.
Wazazi, achana na wazazi.
Mimi napambana kwa ajili yako.
Haya ni mapenzi, wazazi ni wazazi. Basi nipige.
Mdogo wangu nisikilize, nisikilize.
Nipige. Nipige. Si umeamua kunipiga, nikwambia nipige.
Nisikilize mimi kaka yako, nisikilize mimi kaka yako. Mimi sitaki nikupige.
Wewe ushawahi kupenda hata siku moja? Hebu nikuulize, ushawahi kupenda? Ushawahi kupenda na kuuliza? Naomba usiniingilie kwa masuala yangu ya mapenzi. Usiniingilie. Sisi tunaelewana. Nadhani umenisikia.
Unanipandishia mimi basi mdogo.
Lazima nikupandishie.
Nisikilize.
Yaani umekuta zangu nimetulia hapo unakuja unaniharibia muda. Yaani kwa nini umempiga mkaka wa watu? Kwa nini umempiga na kuhusu nini? Si ungedili na mimi hapa mdogo wako au?
Mdogo wangu, nisikilize. Unasoma sio kwamba unasoma labda mimi nitafaidika na hivyo unavyosoma, ni kwa ajili yako. Mimi nakupambania wewe ili usome.
Na yakuume vizuri maana usiufuatia mambo ya watu.
Eh?
Hebu sikiliza nikwambie, hivi ushawahi kupenda?
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Twende nyumbani. Unaniambiaje hivyo?
Mimi namuonea mpaka huruma sasa hivi.
Nasema wewe mjui, si unamjua jinsi alivyo huyu. Huyo unazungumza naye saa hizi. Bwana mimi sitakunywa pombe tena sasa hivi mwezi mzima usiwezi kunywa nini. Pishana naye kidogo, utakapokutana naye tayari wa kumbeba. Bwana ndio hivyo sasa rafiki yangu utafanyaje?
Sasa turudi kwenye point kwa sababu mimi sina muda mrefu hapa.
Ndio shemeji.
Mimi nataka nikuulize Bwana Kibindo, kwa sababu muda mrefu umepita.
Ndio.
Kuhusiana na utaratibu wa mwenzio, kwa sababu mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Wewe mpaka leo sioni kiashiria chochote. Sijaelewa una maana gani.
Shemeji, naweza kusema kwamba umeuliza swali zuri sana. Ila changamoto iliyoko ni kuhusu swala la kazi. Unajua mwanzo sikuwa na kazi. Unaona eh? Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepata kazi, kuna sehemu nipo napata riziki kidogo. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Na kama mwanzo nilivyoweza kukuambia, Anifa nampenda sana. Sawa eh? Maongezi yangu yako pale pale, nitafunga naye ndoa ili niweze kuishi naye kama kawaida. Kwa hiyo nivumilie tu kidogo tu kwa sasa hivi, lakini kila kitu kitaenda sawa. Shemeji yangu.
Dada yangu wanapendana ile mbaya kama tetele vile.
Wewe tena.
Wanapendana, wanabidi waoane hawa.
Chambuso bwana.
Wanapendana.
Chambuso ana mambo huyu.
Haya, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivi shemeji yangu, hata usijali kabisa.
Usichelewe lakini.
Ila sasa dadangu, hawa wakija kuoana, mtoto wa kwanza wamwite Chambuso.
Wala haina shida kabisa.
Haiwezekani.
Yaani mtoto wangu mimi nikuite jina la mtoto.
Wewe.
Sasa mtoto atakuwa anasoma sasa atakuwa pombe huyu.
Ah, mimi sitaki kwanza.
Mtoto wa kwanza atatafutiwa jina.
Hatari. Mimi babake mdogo.
Shemeji, sasa bwana mimi nilikuja tu mara moja hapa na jamaa wangu hapa. Kuja tu kusalimia napita mimi.
Haya sawa. Haya.
Anifa sasa.
Baadaye nitakuja.
Baadaye utakuja.
Basi poa, haina noma. Chambuso, tuondoke basi.
Ah, twende.
Kwa nini wasindikiza mnaenda?
Sijui Chambuso muulize. Chambuso atusindikize?
Ah, hapa tusindikiza tanje hapa.
Haya, twende.
Dada. Kweli tulikuwepo.
Angalia sije kumwangusha shemeji yangu hapa.
Acha pombe bwana.
Acha pombe mpaka viwanda vifungwe.
Haya dada, ngoja niwatoe nje.
Haya. Huyu Chambuso, kazi ipo.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Bosi wangu. Sasa bwana. Wateja wanaulizia kuhusu swala la rangi nyekundu na nyeupe. Watu wanaulizia sana, wanazihitaji sana zile.
Basi kesho nikienda Kariakoo nitaleta.
Jitahidi zile ulete kwa sababu zile watu wanaziulizia sana sana sana.
Nitaleta nikienda Kariakoo.
Fanya hivi bosi wangu bwana, ulete zile ili mambo yaende.
Sawa sawa, usijali.
Vipi lakini?
Shwari.
Umechelewa sana leo kwa sababu gani?
Na maji yanasumbua.
Ila kweli maji sasa yanasumbua sana.
Na kufua.
No. Mbona kimya sasa wewe vipi tena kazini?
Kuja na hii. Au unafikiri nisingekuja basi?
Alafu zile za miguu zile natakiwa kutafuta taulo zingine hizi hapa hizi.
Taulo nyepesi eh?
Eh.
Sawa.
Tafuta na taulo zingine kidogo.
Hakuna shida.
Wewe unafua bwana.
Ziweke kwa hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hebu naomba maji yangu ninywe.
Hizi hapa hizi.
Lakini za jeli sio za kawaida.
Ah, hizi za jeli.
Za jeli.
Zile za jeli.
Odi. Karibu.
Ah, kwa hiyo vipi?
Safi.
Naam.
Poa. Habari za nyumbani?
Salama, karibu.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi.
Umetoka?
Nimetoka zangu hapo mbele hapo kuzurura zurura, sijui tena kumekucha.
Umeanza kuzurura?
Ah, nilikuwa kwa shoga yangu mmoja hivi.
Bosi wangu. Nafikiri kwa mara ya kwanza kumuona huyo.
Ni wifi yangu nini?
Ulijuaje? Huyu bwana ndo mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa.
Unampenda kweli au unataka kumchezea?
Nampenda, mwenyewe anajua kama jinsi gani ninavyompenda.
Eti kweli?
Kweli ananipenda.
Basi vizuri, hongera. Penzi lenu lifike mbali kama bahari.
Asante.
Amina bosi wangu. Mchumbangu. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo sehemu niliyokuambia nakufanyia kazi, na huyu ndo bosi wangu anaitwa Nifa. Kwa Nifa mpenzi wangu, karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa
Mimi ngoja niende. Si unajua sasa.
kidogo tuzungumze. Sasa bosi wangu unakuja?
Ah, bye. Haya, karibu tena.
Asante.
Shoga yangu, hivi unavyoona wewe kuna mapenzi kweli hapo?
Mimi mwenyewe mteja tu. Lakini sidhani hata kama una mapenzi. Mapenzi ya siku hizi ni nini? Kwanza huyu dada kweli anampenda yule kaka?
Kaka mwenyewe nini bado anajitafuta, maskini ya Mungu, kazi yenyewe ya rangi da.
Umekaona kada kenyewe kalivyojipaka paka na kwamba amejipodoa.
Ah, muhimu yule si anajua anachokifanya, anataka tu ampagawishe kijana wangu hapa.
Anamchuna, angalia. Sije ukashangaa wanakomba na ofisi.
Akawa ananiibia eh. Hatari.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako bali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Mama mtu.
Oh.
Hebu rudi kwanza hapa. Wewe unajua mimi nimetoka kazini kule mara moja tu eh.
Si unisindikize mpaka hapo mbele tu.
Ah, wewe tayari inatosha. Mimi nataka nirudi kule. Nataka kibarua ki majani tena.
So majani, nyasi.
Ah, nyasi. Ah, sasa mchumba wangu. Ah, si nisemeje? Mimi bwana ndugu yangu bwana.
Bwana sielewi.
Leo tokea asubuhi pale ndugu yangu mambo yamekuwa magumu kinoma.
Umeanza.
Kweli? Fanya basi chochote kitu basi.
Wewe najua.
Najua nini wewe mbona uko kama hivyo bwana wewe? Kwa mimi nifinja au sio?
Ah, sasa mimi sina hela.
Sawa, mimi sikwambia pale kazini mimi sijafanya kazi, kwa mimi nitaishije sasa mbona kama hivyo?
Mimi hapa ni hela yangu tu hii nilikuwa nataka niende zangu hapa nipeleke kwenye mchezo.
Hebu. Lete kwanza niione. Una mambo yako wewe bwana wewe. Sasa mimi nifinja kwa ajili ya mchezo.
Sasa mimi na michezo yako nadhani mimi nitafanyaje jamani?
Itapatikana bwana. Wewe vipi bwana? Sasa sikia.
Kwa hiyo naenda nayo?
Eh, naenda nayo. Sasa sikia mchumba wangu. Ngoja niwahi kule basi. Sawa. Baadaye.
Poa bye.
Poa.
My sister.
Hanifa vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba mzima. Za huko.
Nzuri.
Mama wewe. Umetoka wapi sasa?
Nilikuwa zangu huko napita pita mitaani tena kama kawaida yangu, si unajua.
Ah, ushindi wewe upoi.
Sasa poaje kwa mfano?
Utaacha lini hizi tabia?
Ai dada, nao umeshaanza tena.
Nimeanza na nini tena?
Mimi nilikuwa nimetoka zangu hapa, nimeenda zangu huko juu kwa shoga yangu. Nimeenda kule, nimepitia kazini kwa mchumba wangu. Ndio nimeona nirudi tena sasa hivi hapa nimechoka hatari, zote hali.
Mchumba wako gani tena?
Kwani wewe dada mimi mchumba wangu mjui?
Namjua.
Wewe unamjua wewe Kibindo.
Sasa ndo saa hizi.
Nimeenda ofisini kwake.
Haya, mwisho tutaujua.
Ehe, dada. Baadaye kuna mgeni atakuja.
Mgeni gani tena?
Dada wewe tulia. Wewe tulia kabisa kwa kutulia dada.
Ehe.
Baadaye kuna mgeni anakuja. Tena mgeni wa maana, sio kitoto. Sio kama hawa, sio kina nani nani, yani mgeni wa maana.
Mgeni wa maana mgeni gani?
Wewe akija utamuona, usiniharibie shughuli.
Haya, ngoja tumsubiri huyo mgeni.
Alafu nimekumbuka simu yangu. Ya, ngoja nipige.
Huyo mgeni anakuja sasa hivi.
Baadaye.
Huyo mgeni anakuja sasa hivi.
Baadaye. Halo.
Hello mama.
Baby. Mambo. Mzima za wewe? Ah, nilikuwa nataka kukwambiaje utakuja saa ngapi mpenzi wangu?
Kwanza nije kwanza hapo nyumbani alafu then nitaenda kwenye shughuli zangu.
Haya sawa, mimi nipo nyumbani na dada, bado tunakusubiri.
Ah, basi nakuja.
Si unakumbuka? Si unapajua lakini? Haya sawa, haina shida. Haya baadaye mpenzi wangu. Haya, poa. Mgeni ndio huo. Amesema anafanya fanya kazi zake, akimaliza anakuja.
Haya, mimi kwa sababu najisikia sikia vibaya, ngoja nipumzike zangu.
Ngoja mimi nifanye fanye usafi.
Haya.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako
Odi.
Karibu.
Asante.
Baby wangu. Karibu ndani.
mama, picha yako.
Asante.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Dada. Dada. Mgeni amefika.
Anakuja.
Karibu za huko.
Ah, maana safi mama mtu. Za hapa.
Salama, karibu ndo nyumbani hapa.
Ah, sasa nimepotea potea hapa kati kwa vichochoro fulani. Tumepita siku ile mpaka nielekeza nyumbani pale.
Kweli.
Sasa katika kupita sasa nikajikuta natoka kitandani kwa mtu. Wapi?
Pole.
Haila fresh nimefika. Ah, dada.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Hapa.
Nzuri za nyumbani.
Da, nashukuru Mungu bwana, sijui nyinyi.
Hatujambo, karibu tupo.
Ah, asante sana. Nashukuru kupafahamu nyumbani.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Sasa dada, kama nilivyokuambia, mgeni mwenyewe ndio huyu. Dada huyu ni mpenzi wangu, anaitwa Chenga. Chenga.
Naam.
Dada yangu huyu. Tuko wawili tu kwetu ndio tuliobaki.
Ah. Hongereni. Ah, naona. Hongereni. Hongereni sana.
Asante. Karibu, jisikie uko nyumbani mpenzi wangu.
Ah, asante sana. Nashukuru sana.
Usijali.
Ah, dada.
No.
Mimi bwana sina mengi sana ya kuzungumza, ila tu namshukuru sana Hanifa, maana kwanza sikutegemea siku kama hii ya leo atakuja kuniambia, maana alivyonipigia simu da, nikaona bora niache shughuli zangu nije, kwa sababu shehe kumwambia Hanifa kwamba yani siku utakaponipeleka nyumbani kwenu kinachofuata ni ndoa, barua ndoa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunipokea. Nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana dada.
Ila sasa nia na madhumuni yako ya ujio wako wa hapa ni nini?
Naam. Nia na madhumuni dada, yani niseme tu kwa kifupi kwamba mimi Hanifa namhitaji sana, na ndio maana nimeweza kufika mpaka hapa nyumbani. Na ningekuwa labda ni mtu muhuni labda au na malengo mabaya na mdogo wako, wala nisingekuwa na umuhimu wa kuja hapa nyumbani. Ila tu niseme kwa kifupi tu dada kwamba mimi Hanifa namhitaji, na imani baada ya kutoa mguu wangu hapa kitakachofuata ni barua na ndoa tu, sio kingine. Kwa sababu hata yeye mwenyewe hichi kitu nilimwambia, siku nitakanitambulisha kwenu ndio siku nitakayokuja kutoa barua.
Na wewe mwenyewe uko tayari kuchumbiwa na huyu kaka?
Yaani dada, mimi niko tayari na nampenda mpaka naumwa, mwenyewe nadhani anajua. Kama nilivyokuambia.
Basi kijana, karibu sana na iwe kweli.
Naam. Asante sana. Nashukuru sana dadangu.
Haya, mimi niwaache ajipumzishe huko, najisikia vibaya.
Na hata hivi dada, mimi mwenyewe pia nimekuja hapa sio mkaaji sana kwa sababu nitakiwa niende kazini. Kwa hiyo nikaona bora nikanseli kwanza kule nije huko ndio muhimu zaidi. Hata mwenyewe nilikuwa naomba niage. Sio mkaaji sana. Ila kwa sababu umeniambia unaumwa shemeji yangu, basi ngoja niangalie hapo chochote kitu ambacho naweza nikakuachia kupata hata dawa kidogo shemeji.
Haya, asante.
Shemeji, mimi nashukuru.
Haya.
Basi mimi naomba niwaage.
Haya, kila la heri.
Asante sana shemeji.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Mama.
Ah, dada, ngoja nimtoe mgeni.
Haya, sawa.
Si umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha
Mpenzi wangu wapi?
Nenda hapo kwa rafiki yangu.
Unapenda kuzurura zurura wewe?
Amna, nilikuwa nyumbani alinipigia akasema hajisikii vizuri, anaumwa, kwa hiyo ndo nataka niende nikamwangalie.
Ah, basi sawa, wala haina shida. Ila usichelewe huko.
Kwa hiyo sijali hata sichelewi. Alafu vipi, mbona baba simuoni?
Mzee mbona kasafiri muda?
Kumbe kaenda wapi?
Dodoma, shughuli zake za ujenzi.
Ah, kwa basi ngoja mimi niende sasa nikamwangalia afu nageuka chap.
Uwai huko.
Wewe usijali, mimi nawahi dakika chache.
Uwai kurudi. Pesa zako za njiani.
Wewe usijali.
Nakwambia hivi.
bali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Si umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Bali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Si umenikubali mama, picha yako.
Oya, wewe vipi?
Wewe vipi hapa?
Oya, vipi unashtuka nini?
Wewe Hanifa, nani wewe? Wewe nakuuliza vipi?
Oya wewe, oya wewe, hebu tulia.
Hebu sikiliza kwanza basi. Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja.
Oya. Oya nani huyu?
Ah, okay, sawa. Sasa naona nimepata jibu. Kwa hiyo wewe niliwasikia maana Chambuso alishawahi kuniambia siku moja kwamba unanisaliti.
Oya, hebu tulia kwanza. Oya, wewe huyu nani? Eh?
Wewe hebu sikiliza basi kwanza mwanangu nikwambie kitu.
Basi jamani, jamani, jamani,
Oya, nisikilize mwanangu.
Nisikilize wewe,
nisikilizeni
Mimi
nisikilize wewe mshamba.
kwanza.
siongei na wewe ujue.
Jamani, subiri
Nisikilize wewe boya, umesikia?
Siongei na wewe ujue.
kwanza.
Wewe unajua mimi nani? Mimi ndo
Siongei na wewe.
Kibindo, Kibindo, Kibindo.
Kibindo. Mshamba wewe.
Nisikilize kwanza.
Unaniuliza mimi nani?
Kibindo ndo nini? Kibindo?
Sikiliza.
Wewe unajua mimi nani? Mimi naitwa Chenga.
Chenga.
Yaani
Chenga, tulia.
Chenga si mshamba mmoja tu wewe.
kichwa changu cha Chenga tosha kabisa.
Oya wewe, sikiliza nikwambie kitu Kibindo.
Mjinga mmoja wewe.
Alafu wewe jiangalie wewe mjinga wewe.
Wewe, Kibindo.
Unaingia kwenye anga za watu wewe mshamba wewe.
Kibindo, naomba unisikilize.
Fanye?
Unafika baba unaanza unakuta tu watu unaanza kupayuka. Unajua hela ambazo mimi nakupa wanatoa wapi?
Una akili kweli wewe?
Hivi hizo nguo unazovaa unajua mimi natoa wapi wewe? Eh?
Mtoto wa kiume tafuta hela.
Unajua ninapotoa? Chenga tulia.
Tafuta hela.
Wewe sikiliza, wewe mshamba kama washamba wengine.
Wewe Kibindo, Kibindo, Kibindo.
Tafuta hela.
Sikiliza, yani wewe mshamba kama mshamba wengine.
Watoto wazuri kama tunapata sio wenye hela.
Unabaki wenye hela. Si ndio hela zako tunakula watoto wa mjini kama sisi.
Mjinga wewe. Ndio maana unalelewa.
Kibindo, tulia.
Mshamba mkubwa wewe. Wewe Hanifa ni saiti kwa ajili ya mfupi wako, si ndio?
Mfupi mfupi kitu gani babu?
Ndio nakuuliza.
Oya sikia. Taongea nyumbani. Kama vipi chukua time.
Oya Hanifa, hebu tulia kwanza.
Wewe niambie mimi au sio?
Kwa hiyo siku zote mwanangu mimi natoa gharama zangu na nini? Kumbe kuna mjinga kama huyu ndo ambaye unamhudumia na wewe.
Mjinga wewe babu.
Si ndio? Yaani mimi hapa yani picha na mimi sielewi yani. Yaani huyu nani?
Wewe nisikilize, nisikilize kwanza mwanangu nikwambie.
Who is this guy? Huyu nani?
Nani mimi?
Nani huyu? Yaani look at me. Look at me. Unanikisha hiki kinyago hiki?
Wewe unaleta zako Kiingereza zako cha Kiingereza feki.
Hanifa, are you serious? Hanifa, are you serious?
Oya sikia, na wewe pia naomba usinichanganye.
Wewe unaniletea mwanangu unakuletea Kiingereza feki hiki.
Oya, sikiliza.
Wewe mwanangu hebu nisikilize kwanza kitu kimoja.
Yaani inawezekana hata hizi nguo anazovaa hizi gharama yangu hii.
Mimi nisikilize basi kwanza wewe boya. Yaani wewe boya kama boya wengine nisikilize kwanza.
Oya,
Hii gharama zangu ujue.
Nisikilize.
sikilizeni kwanza. Wewe Chenga.
Yaani wewe boya kama boya mwingine, umesikia?
Wewe Kibindo.
Umeona mimi ndo Kibindo mwanangu. Si umeelewa vizuri?
Tulia kwanza. Wewe Chenga, Chenga.
Wewe chukua hela zako sisi tunapiga.
Chenga. Naomba unisikilize kwa makini.
Yes, I got you.
Naomba
Shamba nini?
Just tell me, tell me.
unisikilize kwa makini. Hizo pesa zako ambazo unanipa zisitake kuniendesha maisha yangu, sawa? Una maisha yako, nina maisha yangu.
Cheka.
Kwanza mtu mwenyewe sijawahi hata kukupenda maskini ya Mungu.
Boya kabisa wewe.
Sijawahi kukupenda, siwezi kukupenda na wala sijawahi kufikiria kukupenda mwanaume kama wewe. Mimi nilikuwa na shida na hela zako tu, sawa?
Okay.
Nilikuwa na shida na hela zako, sasa naona leo shida it is over. Yaani sina tena shida na hela zako. Baki na maisha yako, nibaki na maisha yangu.
Hanifa achana
Niache.
Kwa sababu ya huyu.
boya au tuondoke zetu bwana.
Huyu unayemwona hapa ndo mwanaume wa maisha yangu, mume wangu mtarajiwa.
Wewe mshamba kweli wewe.
Sijui unanielewa? Na kuanzia leo sitaki kukuona unanifuatafuata, yani sikupendi.
Dogo sikiliza wewe.
Twende Kibindo.
Kaa mbali mwanangu, mimi ndo Kibindo mshamba wewe.
Wewe. Sasa umesikia mdogo wangu? Hii namba nyingine. Yaani wewe nitakutafuta. Mimi ndo Chenga. Kichwa changu chenyewe ni Chenga, afu jina langu wewe ni Chenga. Sasa wewe nitakutafuta. Ila cha kufanya hapa, mimi swala la ndoa wewe mwanamke nimecancel. Alafu wewe nitakutafuta. Wewe kesi haijaisha. Nitakusomea kesi, nitakutafuta mdogo wangu.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani.
Poa. Kumbe babake. Mwanangu kutafuta hata onekani. Mwanangu hizo siku mbili sio ulikuwa umeenda wapi, unajua nilikuwa natafuta sasa mshikaji wangu katekwa kaenda wapi? Yaani sielewi hata.
Bora angekuwa nimetekwa rafiki yangu. Siku mbili hizi mwanangu kuna mitikasi imenikuta mwanangu, yani mpaka yani moyo wangu naona kama zeshi yani mwanangu Chambuso. Siku mbili unamjua yule shemeji yako Meli yule?
Shemeji.
Meli na wewe bwana walipoteza kumbukumbu.
Ah. Wewe nini wewe hapo bondeni pale?
Eh, huyo huyo.
Ah, oh babake. Vipi tena umeachika?
Sio kuachika, mimi niachike yule demu anavyonipenda mimi aniache kivzembe.
Bado na sura gani wewe? Tuendelee.
Umenianza.
Ah, tuendelee mwanangu.
Alinikuta pale kati, nani nilikaa naye pale kati, si unaelewa pale kati mitikasi yangu nimemvuta, sijui nimetoka kwa kucheki mpira.
Bondeni pale.
Eh, hapo hapo. Nimempigia simu mtoto katinga. Sijachukua hata kukaa naye muda. Faruku yule kaka yake Faruku.
Ah, sasa da.
Kanikuta naye mwanangu.
Oa ndugu yangu kweli. Mwanangu ulijichanganya anapiga ngumi kata Tyson.
Acha wangu nimekosoa kosoa mitama.
Eh?
Yaani mpaka mtoto ananitumia message mimi yani simjibu, yani naona kama jao, yani ananitumia message simjibu, yani kanipigia sana leo.
Wakuta kuja kufa mingia kwenye mtumbo wa kibwengo. Jamaa anapiga mkono huyo. Hatari Hamisi. Oa.
Alafu wewe sikiliza, mimi siitwi Hamisi, mimi naitwa Amo Bobu.
Baba utanitoboa. Bwana Amo.
Habari zenu?
Oa. Oa. Salama. Oa, bwana Amo.
Baridi.
Sema unajua nini? Mimi naondoka enda zangu.
Baridi mama.
Poa. Oa. Shemela. Mbele.
Haya.
Baadaye.
Safari njema. Vipi baby?
Safi.
Mbona umepoa hivyo?
Hamna, kawaida.
Lakini mbona nakupigia simu hupokei? Yaani haupatikani namaanisha.
Simu ipo hewani mama.
Mbona kauzu kiasi hicho?
Nipo sawa Meli, kwani shida iko wapi?
Sawa, huenda ni mtandao. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mbona kauzu kiasi hicho?
Nipo sawa Meli, kwani shida iko wapi?
Sawa, huenda ni mtandao. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Basi hata cheka kidogo kabla sija.
Yaani wewe umekuja eti wewe una kichwa. Mimi sio toi. Wewe niambie hicho kitu, niambie mimi nitacheka kama kile kinachofurahisha.
Okay, fine.
Umeniona mimi toi?
Mume wangu, fanya twende basi dada tusubiri.
Sawa, sio shida. Iko hivi.
Ah, sawa. Sawa, sawa,
Rudishia milango. Fanya twende.
Ah, sawa.
Odi jamani mpaka ndani.
Karibu. Jamani, wao.
Odi shemeji yangu.
Karibu bwana. Jamani, Wao.
Salama, shikamoo dada.
Maba za huko jamani.
Salama za hapa.
Shikamoo shemeji.
Maba jamani wazima.
Wazima.
Za huko.
Safi shemeji yangu, vipi hali?
Salama.
Salama tukaribuni jamani.
Asante.
Mpaka tumewamisi.
Kweli muda mrefu.
Yaani mlivyofunga tu ndoa basi. Mmetususa kweli.
Hamna majukumu.
Yaani mmetupa jongoo na mti wake.
Mambo tu mengi shemeji yangu, pilika pilika, si unajua tena.
Majukumu.
Aisee. Yaani hadi mmependeza kwema jamani, ndoa nzuri.
Vipi lakini kwema kabisa hapa. Eti. Kweli.
Aisee.
Kwa ndoa imenifaa.
Ndoa imekufaa mdogo wangu.
Bi Hanifa huyo.
Umetulia sasa. Ametulia vizuri tu.
Ah, bana kwa ujumla sasa hivi bana Hanifa kwa kweli hana shida. Sasa hivi bana nyumba yetu kwa kweli tawala ina amani ya kutosha, wala hakuna shida aina yoyote.
Sawa.
Asumbua huyu.
Kibindo bwana wewe.
Sasa hivi kakua hana shida.
Sawa.
Bana sasa hivi kidogo shemeji bana nashukuru Mungu. Ah, toka tufunge ndoa mpaka sasa kwa kweli amani imetawala ndani ya nyumba yetu.
Sawa sawa.
Hatuna shida aina yoyote kabisa.
Basi sawa, mimi namshukuru Mungu. Niwatakie kila la heri katika maisha yenu ya ndoa.
Amina shemeji yangu. Amina.
Muishi salama, msisikilize ya watu ya nje.
Amina.
Na wewe mdogo wangu utulie.
Sasa hivi nimetulia dada yangu, ilikuwa ni utoto tu na tamaa ndogo ndogo. Si unajua tena maisha kwa mabinti. Sasa hivi namshukuru Mungu nimetulia, niko vizuri tu na ndoa yangu dada.
Maana Hanifa bwana. Sawa lakini mke wangu sasa.
Jamani, sasa hivi nimeshatulia, nimewaelewa. Zile zilikuwa ni akili tu za utoto, tamaa ndogo ndogo. Si unajua tena maisha.
Sawa bwana, mimi nashukuru.
Haya.
Basi mimi niwatakie kila la heri katika maisha yenu ya ndoa.
Amina shemeji yangu.
Muwe watulivu, msisikilize ya nje.
Shemeji yangu sisi bwana tulikuwa tumekaa muda mrefu, tulikuwa tunangoja tuende kwanza nyumbani kidogo tukasalimie na nini, lakini kwa ujumla sisi maisha yetu bwana yako vizuri, amani imetawala, hakuna shida aina yoyote.
Ndiyo, sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuja tu hapa mara moja kukujulia hali, basi hilo tu.
Mimi nashukuru.
Karibu nyumbani, na hata mwenyewe umetususa sana.
Yaani nitakaribia kwa sababu nyinyi mmekuja na ndio nilikuwa nawasubiri mje kwanza na mimi ndio nije niwatembelee.
Vizuri, tumeshaunganisha koo zote mbili hizi kwa pamoja. Wala haina shida shemeji yangu.
Haya.
Karibu sana.
Haya, sawa.
Au sio?
Haya, karibuni sana.
Basi sisi sio wakaaji sana, tukaona kwamba tuje tusalimie hapa kidogo, tunarudi nyumbani.
Haya, kila la heri.
Basi sawa. Shemeji yangu.
Eh.
Haya, tutaonana.
Haya, kila la haya.
Uje bwana nyumbani. Sawa.
Sawa sawa.
Haya dada wangu, kwa heri.
Haya basi tulie bwana.
Haya. Haya, bye.
Haya, kwaherini.
Haya.
Haya.
Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, kipenzi umenikubali. Mama picha yako.
Mimi nina mimba.
Mimba?
Wewe unashangaa kitu gani? Mimba ndio tena ya kwako. Ha?
Wewe una mimba?
Mimi hapa Meli nina mimba ya kwako, wewe hamo.
Ah, wewe.
Ha. Hebu naomba usinichekeshe kwanza. Unasemaje?
Sipo tayari kulea mimba sasa hivi.
Kwa hiyo niipeleke wapi maybe?
Peleka unapopeleka.
Ha, wewe una matatizo. Yaani hauko serious. Mimba ya kwako wewe unasema naipeleka wapi?
Eh, wewe. Ulipotoka umetokea wapi?
Nimetoka nyumbani nimekuja kwako.
Basi peleka mimba yako nyumbani.
Wewe una matatizo kumbe wewe.
Na matatizo gani?
Yaani kumbe hauna akili.
Yaani umetoka kwenu huko, umewacha wanaume wote, umekuja kwangu eti amo na mimba.
Hebu subiri. Kwa hiyo hebu rudi hapa.
Ah, usishike.
Taratibu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi nina watu wengi kiasi kwamba nimearuka nimekuja kukusingizia hiyo kwamba mimba sio ya kwako. Mimi sina akili, unaniona mimi chizi, si ndio?
Kwani wewe hapo una akili?
Wewe unaniona sina akili hapa.
Ah, mimi silei mimba sasa hivi.
Unasemaje wewe?
Silei mimba.
Unasemaje?
Silei mimba.
Yaani mimba ni ya kwako, siondoki hapa, ndo nimefika. Yaani hapa ndo nimefika kwa sababu kakaangu unavyomjua.
Hapa kwenu.
Si ni kwako hapa?
Kalena ka.
We usinifanyie hivyo, naomba usinifanyie hivyo.
Hebu toka. Mary.
Kipindi unaniambia unanipenda ulikuwa mpole, sasa hivi tunakataa mimba kirahisi rahisi, yaani siondoki hapa ndo nimefika.
Nakupenda wewe.
Kwa hiyo na hii mimba niipeleke wapi?
Nakupenda wewe ila sipendi mimba, sitaki mimba.
Hii mimba niipeleke wapi? Si ni ya kwako wewe?
Mimba ya kwangu ya kwako.
Ulivyokuwa unanibinua binua kama chapati pale kuna sherehe, ulikuwa unasherehekea, si ndio?
Tulikuwa tunasherehekea.
Sasa matusi.
Hebu toka basi.
Yaani kama uko serious.
Chita mitama, hebu toka basi.
Yaani uko serious hutaki mimba, si ndio?
Sitaki mimba, peleka unapopeleka, sitaki mimba.
Eh, Mungu wangu mimi.
Hebu toka.
Amo, please usifanye hivyo. Serious, mimi nina mimba, naomba usinifanyie.
Ah ah, usinichulie, usinichulie bado kijana watu natafuta.
Usinifanyie hivyo please, naomba usinifanyie hivyo, nitaenda wapi mimi?
Sikiliza.
Nitaenda wapi?
Nenda huko huko nakwenda, nenda huko huko nakwenda.
Amo.
Wasichana wapo wengi, sio wewe. Unaletaje mimba? Ah!
Nitaenda wapi? Kakaangu unamjua lakini naomba nionee huruma.
Sikiliza. Wewe namjua. Nenda kwenu.
Please.
Usiniletee uchulo.
Usinifanyie hivyo please.
Toka.
Uko chini ya miguu yangu.
Toka. Peleka mimba yako. Shika na simu yako, tiki.
Amo, tafadhali, mimi nitaenda wapi?
Toka, toka, toka.
Nitaenda.
Toka, toka, toka. Amo na mimba. Mimba. Wewe nitekekeche nini?
Wewe mbona unalia? Mdogo wangu mbona unalia?
Kaka, najuta mimi, najuta. Kwani sikukusikiliza?
Nini kimetokea?
Kaka, mimi nina mimba.
Unasemaje?
Kaka, nisamehe.
Mimi najua mimba ina baba. Ampelekee baba yake.
Kaka, tafadhali, mwenye mimba amekataa. Kaka, mimi hapa si mdogo wako, naomba nisamehe please. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Leo ndo unatambua mi kakako eh?
Kaka, tafadhali.
Ulivyokuwa unanipandishia kibesi, mimi nakwambia sio mdogo wangu. Mimi ni mkubwa, mimi najua mambo hayo. Eh? Haya, sasa hivi angalia una kibendi, sijui kama unaendaje shule hapo.
Kaka, naomba usinifukuze.
Mdogo wangu, mimi nimetumia gharama kubwa sana kusomesha wewe. Lakini hujasikia.
Kaka, nimekoma mimi, nimekoma. Kwani sikusikia? Kwani sikusikia? Najuta.
Mdogo wangu, yani nashindwa, yani nikusaidieje? Nikusaidie kufurahi ama nikusaidie kulia? Kwa sababu nilikuwa nikikwambia mara kadhaa. Acha upumbavu uliokuwa unafanya mdogo wangu.
Kaka, ndio nisamehe, lakini nimejua kosa langu. Naomba unisamehe tafadhali, sina pa kwenda. Mwenye mimba pia amekataa.
Mdogo wangu, na unajua kabisa tuko hao. Sina ndugu yoyote. Tuko hao wawili. Nilikuwa nikikwambia mara kadhaa, acha ujinga unaofanya. Mimi na imani hiyo mimba ina baba. Itabidi umpelekee baba yake.
Kaka kweli, lakini mhusika amekataa. Mimi nitaenda wapi?
Unasemaje?
Kaka nisamee, nistiri mdogo wako, sina pa kwenda tafadhali. Huo ndio chaguo langu la mwisho, sina kwa kwenda. Naomba unisamee kaka. Nisamee kwa yote. Mimi ni mdogo wako, nimekosa.
Mdogo wangu, nilikuwa nikikwambia mara kadhaa soma. Nilijua kabisa kwamba tatizo litakuja kutokea, lakini ukaona mimi nakubania. Labda nakubania starehe, usifanye starehe, ukaona kama mimi ni mbaya wako. Mpaka isitoshe siku nyingine ukaona nipandishie mimi besi. Yaani ukaniona mimi mtoto mwenzio, mimi nakwambia soma, lakini unaniona mimi mpumbavu. Umelivuna akili.
Kaka nisamee. Nisamee kaka yangu, nisamee, usinifukuze tafadhali.
Mdogo wangu, mimi sina ndugu yoyote. Sina ndugu yoyote. Ni wewe tu, na unajua kabisa tuko wawili, hatuna mama, hatuna baba, hatuna wazazi. Tuko hao wawili. Mdogo wangu, simama. Simama. Mdogo wangu, unajua kabisa tuko wawili. Nimewekeza nguvu zangu nyingi kwako ili usome, lakini hilo hujalitambua.
Nisamee kaka. Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya. Mdogo wangu, ulichokipanda ndicho ulichokivuna. Sina ndugu yoyote hapa zaidi yako wewe, na hilo unalitambua kabisa.
Najuta mimi.
Mdogo wangu, nimekusamehe.
Asante kaka.
Kubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa wangu, kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali, mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali, mama picha yako mimi nitakuchora.